A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri innal insana lafi khusri innal ladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqq watawasau bil sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu unene wa ukubwa wa mbingu saba ambazo Mwenyezi Mungu aliziumba. Na katika hizi mbingu saba, nabii gani anaishi katika mbingu hii na nabii yupi anaishi katika mbingu hii na nabii gani anaishi katika mbingu hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Umbali wa kutoka hapa duniani mpaka uweze kuifikia mbingu ya kwanza, ukitembea katika kasi ya mwanga utatumia miaka 500. Kuna safari moja ya mtume wetu Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam, alisafiri safari hii, safari ya miujiza. Ilikuwa ni safari ndefu sana, lakini Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam alitumia muda mfupi sana katika kusafiri juu ya safari hizi. Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam alipotembelea mbingu ya kwanza alimkuta baba yetu Adam, na mtume alipotembelea mbingu ya pili alimkuta Nabii Isa na mtoto wa shangazi yake Yahya bin Zakaria. Na Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam alipotembelea mbingu ya tatu basi alimkuta Nabii Yusuf. Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam alipotembelea mbingu ya nne alimkuta Nabii Idris. Na mtume vile vile Muhammadi alipotembelea mbingu ya tano alimkuta Nabii Harun bin Amran. Na mtume alipotembelea mbingu ya sita alimkuta Nabii Musa. Na Mtume Muhammadi Saidi sallallahu alaihi wasallam alipotembelea mbingu ya saba hakika alimkuta baba wa imani Nabii Ibrahim. Mtume Muhammadi Saidi sallallahu alaihi wasallam anasema ukichukua ukubwa wa mbingu yetu ya dunia ukaenda kuitupa katika mbingu ya baba yetu Adam anayoishi mbingu ya kwanza, hakika ni sawasawa na umetupa pete katika mchanga. Yaani dunia yetu haitaonekana, yaani ni ndogo yenye mfano wa pete. Na Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ukichukua dunia yetu tunayoishi sisi na ukachukua dunia ya baba yetu Adam ukaenda kuzitupa katika dunia ya Nabii Isa anayoishi na mtoto wa shangazi yake Yahya bin Zakaria, basi ni sawasawa na umeenda kuitupa pete jangwani. Yaani hizi dunia mbili ya sisi binadamu tunayoishi na dunia ambayo anaishi baba yetu Adam inaenda kuonekana ni sawasawa na pete, kwa sababu mbingu anayoishi Nabii Isa ni kubwa sana kuliko ya Nabii Adam na dunia tunayoishi sisi. Na Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ukichukua mbingu tunayoishi sisi binadamu, ukaichukua mbingu anayoishi baba yetu Adam, na ukachukua mbingu anayoishi Nabii Isa, sawa eh? Ukachukua hizi mbingu zote tatu ukaenda kuizitupa katika mbingu anayoishi Nabii Yusufu, basi ni sawasawa vile vile umetupa pete jangwani. Yaani mbingu anaishi Nabii Yusufu ni kubwa sana. Na ukichukua mbingu tunayoishi sisi binadamu, ukachukua mbingu ya Nabii Adam na ukachukua mbingu ya Nabii Isa na ukachukua mbingu ya Nabii Yusufu ukaenda kuzitupa katika mbingu anayoishi Nabii Idris, hakika ni sawasawa vile vile umetupa tena pete jangwani. Yaani mbingu anayeishi Nabii Idrisi ni kubwa sana. Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam Anasema ukichukua mbingu yetu ambayo sisi tunaishi binadamu, na ukienda kuchukua mbingu ya Nabii Adam anayoishi, ukienda kuchukua mbingu ya pili anayoishi Nabii Isa, ukienda kuchukua mbingu ya tatu anayoishi Nabii Yusuf, na ukienda kuchukua mbingu ya nne anayoishi Nabii Idris, ukachukua hizi mbingu zote ukaenda kuzitupa katika mbingu anayoishi Nabii Harun katika mbingu ya tano, basi hakika ni sawasawa vile vile umeenda kutupa pete katika mchanga. Yaani hizi mbingu zote hazitoonekana. Na maana mbingu anaishi Nabii Harun ni mbingu kubwa sana. Na Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ukichukua hii dunia tunayoishi sisi binadamu na kila kitu kilichomo, ukaenda kuchukua na mbingu anayoishi baba yetu Adam, ukaenda kuchukua na mbingu anayoishi Nabii Isa, na ukaenda kuchukua mbingu anayoishi Nabii Yusufu, na ukaenda kuchukua mbingu anayoishi Nabii Idrisi, na ukaenda kuchukua mbingu anayoishi Nabii Harun, na ukaenda kuchukua mbingu anayoishi Nabii Musa alayhi salam, na ukaenda kuzitupa hizi mbingu zote katika mbingu anayoishi baba yetu wa imani Nabii Ibrahim, hakika ni sawasawa na umeenda kutupa pete katika mchanga. Yaani hizi dunia zote hazionekani. Na Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, kwa yule mwanadamu ambaye kila analolifanya jambo lake limekuwa gumu, amekuwa akiandamwa na madhila, amekuwa akiandamwa aidha na madeni, amekuwa akiandamwa na kila aina ya matatizo ya hapa na pale. Sasa aidha aliwakosea watu kwa kukusudia, au aidha aliwakosea binadamu wenzake kwa kuto kukusudia, kwa bahati mbaya, au alimkosea Allah kwa dhahiri na kujificha, basi anahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu, basi aseme ya Ghafar, ataje jina hili la Allah, ya Ghafar, ya Ghafar. Au anapendelea kutaja asubuhi mara nyingi tu, mara idadi isiyohesabika na muda wake wa kulala, basi hakika Mwenyezi Mungu atamsamehe makosa yake yote. Naomba tukutane katika episodi ya tatu, nitaelezea ukubwa wa malaika. Ni kweli malaika Jibril ni mkubwa wa malaika na ni kiongozi wa malaika wote, lakini kuna malaika wakubwa wenye maumbile makubwa kuliko hata malaika Jibril, kuliko hata malaika Israfil, kuliko hata malaika Mikail, kuliko hata malaika Israel. Hakika tuendelee kukutana katika episodi ya tatu ili uweze kufahamu ukubwa wa malaika na kazi zao. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 9352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.